Thaniyan, madhara aina ya pili yanayopatikana kwa mwenye chuki na kinyongo, wa min adrari lghilli walhikdi, na miongoni mwa madhara ya chuki na kinyongo, qati'atu rahimi, inapelekea mtu kukata uzao. Watahajuru baina alusrati, na inapelekea familia pia kugawanyika, kuhamana familia, ikawa familia hii haiongei na familia ya watu wale. Chukua mfano mdogo tu, nyinyi ni ndugu, kaka na mdogo wake, mumekosana, na hii ni kawaida kwa binadamu watu kukosana. Baada ya kukosana, mmoja katika hawa ndugu akaamua kwenda kwa familia yake, na maanisha mke wake na watoto wake. Anaanza kuwajaza ujinga, anaanza kuwajaza chuki ndani ya nyoyo zao. Kuanzia leo, yule naomba mumsahau kama baba yenu mdogo, mumsahau kama ammi yenu. Sihitaji mutembeleane, sihitaji musaidiane. Yule mtu ni mbaya, yule mtu ni shetani. Kinachosababisha watu kuwa hivyo ni nini? Ni ile chuki na kile kinyongo ulichokiweka baada ya kukosana na ndugu yako Muislamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna qati'ata rahimi, hakika jambo la kukata uzao au kizazi kwa lugha nyingine, ukaitenga familia yako, sababun li kharabil buyuti, hii ni sababu inayopelekea majumba ya watu kuharibika. Wadhiki riziki, inampelekea mtu huyo riziki yake kuwa ni ya shida, ya dhiki na tabu. Wa mahki barakati riziki wal umri, pia inampelekea kwa Muislamu huyo mwenye kukata uzao, mwenye kuitenga na kuihama familia yake, moja kwa moja chuki ile na kuwakata familia yako kunasababisha kuondoa baraka kwenye riziki yako na kuondoa baraka kwenye umri uliopewa na Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote kati yenu Waislamu anayependa akunjuliwe, aongezewe riziki yake na Allah jalla fi ula, wa yunsaa lahu fi atharihi, na Allah amzidishie umri wake na autie baraka ndani yake, falyasili rahimahu, basi na aunge kizazi chake na aiunge familia yake. Leo kuna Waislamu ambao ni ndugu tumbo moja, na maanisha baba mmoja mama mmoja, leo wamekatana, hawaongei. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matatizo yao ya kibinafsi. Mtume anasema kama unahitaji riziki yako Allah aiongeze, itiwe baraka ndani yake, na umri wako Allah aweze kuuongeza na kuuzidisha. Dawa ni moja tu, unga familia yako, unga kizazi chako, kuwa karibu na familia yako. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5986, Muslim kaipokea kwa nambari 2557. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5956. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ba'd al-aqaribi, hakika ya baadhi ya wanafamilia, man yaghfalu anil qiyami bihaqihi, kuna wale ambao mpaka sasa wanakataa kusimamia haki za familia zao, bali yudayiuhu, bali anaamua kuipoteza kabisa ile haki. Fawajaba tadhkiru bihi, inalazimika watu wa aina hii wakumbushwe. Leo kuna watu wametoka ushago hapa, maisha yalikuwa ni magumu, maisha yalikuwa ni ya tabu, ya dhiki. Akamwita mke wake, Akawaita wanawe, mke wangu, watoto wangu, kama mnavyoona maisha ni ya tabu, maisha ni ya dhiki. Nimeamua mke wangu kwenda angalau kutafuta riziki sehemu nyingine. Mtu yule anatoka ushago anakuja kwenye jiji la Nairobi. Anatoka ushago anaamua kutafuta safari kwenda kutafuta maisha. Familia yake inahangaika, inasulubika, inateseka. Mke anajua mume wangu akifanikiwa basi nitaona meseji za M-Pesa zikiingia. Mume amekwenda, amekaa, miezi miwili imepita, miezi mitatu imepita, miezi minne imepita, mwaka unapita. Mke anajaribu kumpigia simu mumewe, mume wangu vipi? Kumbuka umetuacha vipi? Hatuna mbele, hatuna nyuma, twakutegemea wewe. Watoto wanaulizia baba yao, wewe unawaambia mke wangu fanyeni subra, maisha magumu, nilikokuja huku hakuna ndugu wala sina rafiki. Kumbe wallah, mtu huyu amefanikiwa kwenye maisha yale, ameamua kuoa mwanamke mwingine na ameanza naye kuzaa watoto, lakini leo mke wake wa kule ushago anamtenga, anamuacha. Kwa sababu gani? Ni kama mfano wa gari bovu lililochakaa, hakumbuki ya kwamba ana familia aliiacha na inamtegemea yeye. Wewe mwenye tabia hiyo, unafikiria Allah atakuacha? Unafikiria Allah atakuongezea kipato cha riziki yako? Hapana, Allah lazima atakuporomosha, maisha yako yatakuwa na dhiki na tabu. Kwa sababu gani? Mke kule anaumia moyoni, watoto wanamshtakia Allah juu ya kutelekezwa na mzazi wao kama huyo. Sasa leo kuna wanafamilia hapa wamekata na kusahau familia zao. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, mwanachuoni Hasan al-Basri amesema, Mwenyezi Mungu amraham, inna li ahli taqwa alamatin yu'rafuna biha, hakika wale watu wa uchamungu wapo na alama, wanajulikana kwa kupitia alama hizo. Sasa hebu angalia ndugu yangu katika imani, je, wewe unayedai ni mcha Mungu, kwenye alama hizo upo ndani yake au haupo? Akasema alama ya kwanza, sidqul hadith. Sidqu alhadith. Alama ya kwanza ya mcha Mungu, anatakiwa awe ana sifa ya kuzungumza ukweli. Anatakiwa na sifa ya kuzungumza ukweli iwe inapatikana kwenye maisha yake. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi ambao kwamba mulioamini, mcheni na mumuogope Allah jalla fi ula. Baada ya mwito huo Allah anasema nini? Wakunu ma'as sadiqin, muwe pamoja na wale wenye sifa ya kuzungumza ukweli. Alama ya kwanza ya mcha Mungu ni hiyo. Alama ya pili, walwafau bil ahdi. Wacha Mungu, alama ya pili ni wale wenye kutekeleza ahadi, wale wenye kutimiza ahadi. Jiulize, je, wewe unatimiza ahadi ulizoziahidi? Alama ya tatu, wasilatu rahimi. Mcha Mungu anaunga kizazi, anaunga familia. Inamaanisha kama familia yako umeitenga, huna habari nayo, huna msaada nayo, wallahi wewe ucha Mungu huna. Mwisho kabisa akasema wa rahmatu duafa. Alama ya mwisho ya mcha Mungu ni yule Muislamu mu'min ambaye atakuwa na sifa ya kuwahurumia wale wanyonge, wale maskini, wale madhaifu, wale wasiojiweza. Jiangalie katika mshahara wako. Je, unapopata ule mshahara una sifa ya kutenga kiasi kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wale wanyonge, wale wasiojiweza? Ukiwa na sifa hiyo, wewe una alama ya uchamungu.
Lakini ikiwa ni yule ambaye hata masikini akimtokea, Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako? Alhamdulillah. Wallahi nyumbani watoto tangu asubuhi hawajatia kitu katika tumbo. Na kuomba ndugu yangu kwa ajili ya Allah, hata kama una 500 naomba unisaidie ndugu yangu. Kama ni katika wale ambao wanasikitika na huruma ndani ya nyoyo zao, ukachukua 500 ukampa, ukachukua 1000 ukampa, wallahi anta taqiyu, wewe ni mcha Mungu. Lakini ikiwa mathalan ni wale ambao mfukoni kumejaa 20,000, 50,000, ukamwambia samani ndugu yangu, unaweza kujaribu sehemu nyingine inshallah. Fahamu ucha Mungu wako una alama ya kuuliza, alamatul istifham, hal anta taqiyun, je, wewe ni mcha Mungu kweli? Kayaangalie maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 2, ukurasa 143. Waqala Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah mtoto wa Umar, inna silata rahimi, hakika jambo la kuunga kizazi na familia, mansaatun fil ajali, linaongeza miaka yako kwenye umri wako na linaongeza baraka kwenye umri wako. Mahabbatun fil ahli, pia linaongeza mapenzi katika familia. Pindi unapokuwa unafanya nini? Unajaribu kuunga familia yako. Kisha akasema matharatun fil mali, pia ni siri ya kuiongeza na kuizidisha ile mali yako. Allahu akbar. Umepata kichache, baba, salamu alaikum. Wa alaikumus salam, mwendeleaje? Alhamdulillah. Wazazi wenye busara hawana sifa ya kuwaomba watoto wao. Mara nyingi wazazi wenye kujielewa, amekusomesha, ameuza mifugo akakusomesha, ameuza mashamba akakusomesha, umekaa ofisini unazunguka na kiti chako. Wallahi wengi katika wazazi wenye busara hawana sifa ya kuenua nini? Simu. Salamu alaikum, mwanangu, leo tumelala njaa. Hawana sifa hiyo. Wanajua watoto wao wanapambana kwenye maisha. Wewe ndo unatakiwa sasa utekeleze ule wema. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Katika wema mmoja ni huu, wakumbuke. Vipi baba, wadogo zangu waendeleaje? Najua huna kitu, lakini mwanao hutaki kuniambia. Baba, 50,000 hiyo utaangalia maisha kwa ndugu zangu, kwa wadogo zangu. Wallahi, katika watu ambao wanashukuru kwa Allah ni wazazi. Leo yule demu tu wa mitaani, tusidanganyane, wapo baadhi, sio wote, na usiniangalie sana. Wapo baadhi ya watu wana mademu, na maanisha mipango ya kando, wanawake lakini wana mademu, na hawa ndio wanakula pesa nyingi za wajinga wajinga kama hawa. Wewe ukikasirika kasirika tu. Honey, my sweetheart, my love, hajaolewa huyo. Nyumbani kuna matatizo, mama yangu nataka nimpeleke hospitali. Vipi? Ah, basi chukua 100,000 hiyo usimamie mambo yote. Lakini cha ajabu, mtu huyo huyo apigiwa simu na mama au na baba, wallahi huku nyumbani kuna matatizo, mdogo wako ameanguka, hatujui ana shida gani, twaomba angalau kiasi cha fedha tumpeleke hospitali. Mama, utansamehe, sina kitu. Kwani fulani hana? Kwani fulani hana? Kwani mzazi hakuwaona? Leo kuna baadhi ya watoto wana tabia kama hizi. Chungeni vijana, ulimwengu unakwenda kasi, huu ni hatari. Kaangalie kitabu Az-Zuhdu Liwakii, ukurasa ni wa 714. Wakala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, taallamu ansabakum, jifunzeni nasaba zenu. Maana yake mnatakiwa kujua nasaba ya ndugu zenu ni kina nani. Lengo ni nini? Litasilu arhamakum, ili tu mujaribu kuunga kizazi chenu. Leo kuna watu wako ndani ya Nairobi hapa, watoto wanamjua baba na mama, hawamjui mjomba, hawamjui shangazi, Hawamjui babu, hawamjui nyanya, wapo tu. Baba akitoka akiingia ni chakula, watu wanakula, kulala. Mtoto siku moja akiropoka, baba babu yangu mimi simjui, wamtafutia wakazi gani? Ashawahi kukutafuta babu yako? Hauli, haunywi, hauna maisha bora na mazuri. Mtoto anataka kujua nasaba yake, lakini leo mzazi anastopisha asijue nasaba yake. Umari anasema tujifunze nasaba, tujue watu wa familia ili tuungane nao. Maneno haya nenda kwenye kitabu Az-Zuhdu Lihanadi bini As-Sariyi, Lihanadi bini Sariyi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 487. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu anna silata rahimi, naomba mujue kuunga familia na kizazi, sha'nuha adhimun, jambo lake ni kubwa, wa amruha muakkadatun, na jambo lake limehimizwa na kukokotezwa na Allah na Mtume Muhammad. Wa qat'uha, na kuikata na kuitenga familia, min a'dhami asbabi al'uqubati fi dunya qabla al-akhirah, ni miongoni mwa sababu kubwa zitakazosababisha kuadhibiwa duniani kabla ya kesho yaum al-qiyama.